Nani sisi matatizo yetu mama? Mama, mbona mapema lakini mama? Mama, tuache na nani sisi mama?
Mama, ondoka baba.
Mama, hebu rudi mama. Kwani umetuacha mama? Sasa na nani mama?
Mama, mbona mapema mama, ondoka mama.
Wana tegemezi letu.
Mama.
Pole sana mpenzi wangu kwa aliyokukuta, ila usikate tamaa wala usiwe mnyonge. Tuko pamoja katika kila hali, sio? Unanielewa? Japo kufiwa na wazazi wawili ni jambo ambalo linaumiza sana. Ameanza baba, amepata mama, amebaki wawili tuwe na kaka yako. Usivunjike moyo, maisha yanaendelea, na nakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sio, unanielewa? Uko sawa lakini?
Niko sawa, asante.
Vipi kakako anasemaje?
Kangu yupo, ajambo.
Swala kuvumilia tu, hata usijali kabisa. Na imani shangazi yenu yupo na mnaongea naye vizuri. Si unajua ndio roho yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani hapa nataka niweke mambo.
Wewe ni mara ngapi nakwambia usipige hapo?
Amekuja kunipa pole.
Nyamaza. Siongee na wewe. Wewe ni mara ngapi nakwambia kuhusu kupiga hapa?
Lakini kaka.
Nyamaza. Toka. Naomba uondoke.
Wanangu, poleni sana, poleni na msiba, poleni na kufiwa, ndio ukubwa huo. Umesikia wanangu? Ondoeni wasiwasi, mimi ndo shangazi yenu nilobaki. Mtakaa vizuri, nitakuleeni vizuri tu, hata msio na wasiwasi.
Sawa.
Umesikia mwanangu? Mwacheni kinyongo, oneni kama mko na baba na mama bado yupo hai. Umesikia eh? Sasa lingine, kama ni wazazi washakufa na nyie bado mnasoma, sasa mnaonaje tuuze nyumba mje kukaa kule nyumbani, alafu hela mtayopata hapa na kuendelesheni kwa masomo.
Tuuze nyumba shangazi?
Eh, sasa tutafanyaje unadhani?
Kama kusoma tutasoma shangazi, ila sio kuuza nyumba.
Unasoma ila unapata?
Tutasoma, tutakula na tutaishi humu humu. Hatuuzi nyumba shangazi.
Hivyo? Kwa hiyo mnajua mtasoma na nini?
Shangazi. Sio kweli. Nyumba huu ndio urithi wetu pekee. Tunarudi nyumba.
Alafu utakula nyumba.
Hata kama shangazi, nyumba haiwezi kuuzwa.
Kumbe afu wakubwa akiongea na wewe acha kutia mdomo wako bwana. Sio kweli vipi?
Naja kuchangia.
Uchangie nini?
Hii ni nyumba yetu.
Kwa hiyo nyumba unakula nyumba.
Kwa hiyo asiongee.
Anaongea nini sasa? Yeye ni mtu wa kusikiliza, anaongea kitu gani? Mimi naongea naye bado sijamaliza, yeye anatia mdomo wake, anatia mdomo wake wa nini? Haiuzi kwa nini?
Ah, nyumba haiuzwi. Sababu huu ndo urithi pekee tunaotegemea.
Hebu nipisheni mimi naondoke, naona kama mnamchanganya tu. Sasa kaeni na hiyo nyumba, alafu tuone mwenye nyumba.
Bora tu uende. Bora tu uende.
Kwa sababu mimi nina wasiwasi kama mama yenu ndo alionunulia kakaangu. Kwa sababu akili zako ndio umefuata zile za mamako zilizokuwa zimehama. Alafu sijui kama hujaachiwa mikoba, na tukuta ulikuwa na beneti. Mtoto gani usiokuwa na akili? Bora ukose mtoto kabisa. Kaingie. Naenda. Na kama muuzi nyumba, amnioni tena. Haya kaeni ndio hiyo nyumba. Kwa pumbavu.
Tuuze nyumba? Hatuuzi nyumba, tunakaa humu humu, tutakula humu humu, tutaishi humu humu, tunasoma mdogo wangu. Hatuuzi nyumba.
Yaani utanitambua kabisa, mimi sipendi kabisa mambo ya kijinga.
We mama.
Bwana achana na mimi bwana. Sio vurugu hapa.
Mama.
Kwambia niache kwanza. Siko sawa.
Nina dude nimeliandaa hapa.
Niambie. Ah, mwanangu acha usinitanie.
Hatari, ngoja nikupe kionjo kidogo.
Nipe vitu mwanangu.
Mama sita, unavyonipaga mizuka na hisi kana pigana na kuitaitika. Umenishika tu mwenzako siwezi hata kusimama. Mama sita, unavyonipaga mizuka na hisi kana pigana na kuitaitika. Umenishika tu mwenzako siwezi hata ku. Umesikia hiyo?
Ah, mwanangu uko sasa mwanangu unafeli wapi? Mbona bado uko hapa? I see. Mimi ningekuwa nakusikia labda mambali huko nini. I see. Unajua shida ni moja.
Eh,
Hamtaki kujionyesha, yani hamtaki kujionyesha mkapandishwa juu. Mbona watu wapo wa kuwainua, wapo watu wengi wanainua. Eh?
wapi hapo? Mbona mimi sijaipata hiyo fursa?
Unafeli sana, unafeli bro. Watu wapo wengi sana. Unajua kama ukiangalia, ngoja. Vipi? Nakuja.
Oh, miyoisho hiyo.
Nakuja, nakuja, nakuja. Samahani. Siku nyingi sijakuona hivi. Vipi? Naona yani uonekani, aisee mwenzangu uonekani, yani umekuwa kimya sana aisee. Ah, vipi sasa kuhusu unajua ile nishakwambia nakupenda. Mbona yani sielewi vipi sasa jibu langu.
Hapo sikiliza, sitaki unisumbue. Sitaki unisumbue.
Lakini mbona nimeshakwambia
Wewe, wewe.
kwani tatizo nini? Au kale ka kipisi kale ndo kana kuzingua?
Sikiliza. Tena ukome kumuongelea bwana wangu. Yule bwana wangu mimi sio bwana wako wewe, umenielewa?
Ah ah.
Tena kwa mwanaume ukiniona napita iwe mwanzo na mwisho.
Ah ah, nisikilize basi. Mbona unakuwa afu acha kuwa unataja kile kipuuzi hapa mbele yangu. Kwa hiyo wewe kwani unaniona? I see. Ila nisikilize basi jamani, nisikilize.
Ukome, sikiliza nikwambie. Nikusikize nini?
Alafu mbona wewe kale kajamaa kamekukaa sana kichwani? Yaani hadi unashindwa kunielewa. Eh? Unashindwa kunielewa kabisa, unashindwa kunisikiliza.
Una masikio na unasikiliza. Nadhani umenisikia nilichokiongea. Sijaongea Kiingereza, nimeongea Kiswahili lugha kabisa fasaha ulioielewa. Unayoiongea na umenisikia nilichokiongea. Sitaki tena, samahani. Ukome. Ukome kabisa, usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Mwangalie.
Kuwa kama boti la jegi.
Haina shida kabisa, yani tumeshamaliza hayo. Ila usisahau kuja. Mwanamke wewe. Ah bana, haina shida, haina shida, haina shida. Kama nilivyokuambia, ila usiache. Kule kule mnakokubanaga.
Wewe.
Yaani mwanamke. Unajua kuna vitu fulani ambavyo ukifanya, unajua mimi uwensamu wangu nilionao sio kwamba eti ni wa bure.
Wewe ni handsome eh.
Uwensamu wangu ni wa gharama. Unajua shemeji yako yule, yani sema ndio hivyo yani.
Ah, najua. Shemeji. Sasa mbona kama hakutaki?
Acha basi utani wewe, acha kuchanganya. Yule bana, shemeji yako sema
Eh.
Vipi mpenzi wangu?
Poa, vipi?
Unyama lakini. Kwa tulivyoongea kesho au unasemaje?
Eh, kesho nitakuja.
Kesho unakuja. Uje kweli sasa unanichomesha mahindi na kula mikaranga miogo, alafu mtu utokei inakuwa shida tena. Sasa unaelewa?
Mimi nakuja tena asubuhi tena mapema.
Muhimu nje mapema. Tukae tuangalie movie zako unazopenda vile kina Sammo Hung, kina sijui Kim Jong Un, wote wale wa Korea. Tunaangalia movie, tunakula, kula uliwe, alafu tunalala. Unasemaje?
Eh, hapa nataka nile nishibe.
Kushiba hilo swala usio.
Wewe njoo hapa.
So unaniiteta kiboya tu.
Hivyo mwanangu unanifikiriaje?
Ona mtoto kama mimi wewe.
Hivi nikwambie mara ngapi kuhusu dada yangu?
Mimi nakuelewa unajua, ila nini shida inakuja wapi? Heshima yangu mimi inafanya nionekane mjinga, sijui umenielewa?
Hivi dada yangu utampa nini?
Kama naona nataka heshima upewe. Wewe acho sio matusi, unataka dada yako anachopewa ukijue.
Hayo matusi hayo. Toka! Toka! Nimesema toka!
Yaani kiuni 45 unyonge dhambi. Fanya unachofanya, unyonge dhambi. Siendi popote.
Ondoka!
Ngoja. Naondoka.
Emi. Mwana. Hebu njoo kwanza.
Classic baby.
Mimi nimekuita hapa. Nataka tupeane ushauri. Mimi wale ndugu zako wananishangaza. Nimewapa ushauri nyumba ile tuuze. Hali zetu sisi ngumu. Hata sisi tunaishi katika mazingira gani? Tunachokila tunakijua wenyewe. Tunachokivaa tunakijua wenyewe. Lakini sasa ndugu zako hawasikii wala hawataki. Hata sijui mimi nafanyaje tena. Sasa sijui mwenzangu unanipa wazo gani?
Na umewashauri zaidi ya mara kadhaa, lakini hawataki kukusikiliza.
Kwanza ukianza kuwaita tu, kila mtu anageuzia mdomo pembeni.
Sasa sikia, mimi yule namuweza. Wewe nipe mimi hiyo kazi. Tena sasa hivi naenda. Mimi nitamshauri yule mpaka nyumba atauza yule.
Tukiuza ile nyumba, hey, mbona nitafurahi, tutakuwa milionea yani, na sisi tutakuwa mpana mpana, na sisi tuna nyumba yetu nyingine nzuri na nguo tutabadilisha kama hivi kweli jamani. Kila mwaka kijola tu kijola ubadilishi jamani.
Hapo mama umeongea. Unajua mimi mwenyewe mazingira hapa nyumbani hata siyapendi. Unajua kuna muda marafiki zangu nashindwa hata kuwaleta. Sababu naona haibu wenzangu wote mama wanakaa sehemu nzuri. Lakini mimi wakiniona nje kimuonekano nimependeza, lakini kwetu sasa
Hakueleweki.
kunguni plus chawa.
Sasa mwanangu ndo nachokupendea.
Tusubiri.
Yaani wewe nikikupaga ushauri unanipaga wazo zuri, yaani hapa nimefurahi. Hey! Wewe mimi nimefurahi kweli kweli.
Basi ngoja ni mama, ngoja naenda kuvaa tu mtandio hapa. Naenda dakika 0 nyingi. Wewe ngoja tu hapa nikachukua mtandio faster.
Wewe nakuaminia jembe langu, nenda. Alafu uje kunipa jibu. Hapo ndo nachompendea mwanangu. Yaani ukimshauri jambo, kachangamka, mjanja, anakupa mawazo mazuri mpaka nafurahi. Eh! Kuzaa kuzuri jamani.
The classic baby.
Vipi bwana?
Hivyo una akili kweli? Kilicho yani labda nikuulize, kilichokutoa kwako ukaja hapa na hizo kwato zako unachungulia getini ni nini? Umeambiwa huku kuna mali unataka uibe au ni umbea mtoto wa kiume umeshindwa kujishikilia huwezi kukaza?
Wewe bro, sasa unaenda kuvuka mipaka. Sikia wewe, naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu. Usije ukaniita mwizi. Wewe unajua hapa kwa nani? Wewe hapa kwako hapa. Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja hapa kuparamia watu.
Wewe haya.
Unajua hivyo bro, usinipige biti kama hivyo bro.
Wewe kwako hapa. Nisikilize kwanza, hebu nisikilize. Huyu unayemuona mtoto cheupe kimetulia ndani, mtoto kishungi kimetulia, mtoto mguu wa bia, mtoto macho kama sijui anafanyaje. Huyo ni shemeji yako, kiufupi ni mpenzi wangu, unanielewa? Kwa hiyo kaa kwa kutulia, sijui unanielewa?
Ngoja nicheke. Kwa nani? Yaani wewe una uwezo wa kuwa na mtoto mzuri kama huyu?
Hamisa Mobetto, tulia, niache na Zuchu.
Aha.
Sijui umenielewa hapo eh?
Hivi unajielewa unachokiongea lakini?
Umenielewa? Kadangie huko Uturuki. Utakufa hapa.
Yaani huyu shoga yako wewe. Unasikia? Yaani huyu shoga yako.
Tuheshimiane, sijui unanielewa?
Ila sema mimi huyu mpenzi wangu.
Yaani hapo utakuja kuonana wabaya. Wewe cheka cheka hivyo kaa sijui nini.
Sikia nikwambia, wewe yaani nakwambia wewe bro, sikia. Yaani wewe hauna kitu hapa na
Yaani unitishi, usinitishe nakwambia, sijui unanielewa?
but
Eh, yaani inabidi unielewe. Kuwa mpole hivyo hivyo, umeelewa? Niache mimi na shemeji yako, sawa?
Sawa sawa bro.
Sasa je, kumbe una akili.
Wewe endelea.
Sasa natakiwa uwe hivyo, umeona?
Bro, akili. Hivyo
Kuwa hivyo hivyo bwana.
sawa.
Eh, watu kwa na heshima na mashemeji zako, tuheshimiane.
Hivyo jije
Hmm?
wewe chizi,
Ah, mimi sijai kupima, sijajua.
wewe umepata nini hapa?
Eh?
Umepata nini hapa?
Simuona huyu dogo namkuta hapa, naambia hivi, hapa hapakuhusu kwa watu, umeelewa? Anakaa, umeelewa? Nikamwambia dogo nini? Wizi ufai, umeelewa? Utakuja kuchomwa moto. Sijui umeelewa?
Bwana wa mauja hapa kufanya nini?
Ah, mimi si nilikuwa napita. Nikamwona dogo anachungulia, anavizia, sijui anataka aibe, mimi na yeye hatuna ubaya. Nikasema
Ah, bro, nini? Hebu toka. Toka.
wewe msisaidiwe.
Toka bwana.
Mkisaidiwa mnajikuta.
Toka. Ready. Ah.
Uwezaje kuzungumza vitu vya ndani kabisa vya chumbani kwa mtu mwingine?
Vitu ambavyo kimsingi ilitakiwa sisi kama wanandoa ndio tukae, tujadili, tutatue kwa maelewano na makubaliano. Nazungumza hapa sister kuhusu masuala ya mahitaji ya tendo la ndoa. Maanake ni kwamba definitely concept yake kashajua kwamba mimi mumeo nahitaji sana kushiriki tendo la ndoa na mume wangu. Kwa hata kama mimi nitakuwa na kipele kwenye makalio au paja, it means
Karibu. Karibu binamu yangu.
Sha karibu ya shoga yangu. Mimi hapa hata sio mgeni hapa. Shuka. Naona mpo.
Karibu. Tupo.
Naona kweli mpo. Kwa sasa hivi mpo tu wenyewe hivi, mnakaa wenyewe tu wawili. Nyumba yote hii Mary, hamuogopi?
Tuogope nini nalo kwetu?
Sasa Mary, mnaishiishi vipi humu nyumba kubwa hivi afu huna kazi, huna biashara, unaishiishi vipi na ndugu yako?
Tunaishi hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Mnakula nini?
Yaani hapa Mungu anasaidia tu. Tunachokula ndio hicho hicho, tunalala basi.
Sasa mnaishije ishije? Maana kwanza niulize. Kazi hamna Mary, biashara hauna wewe wala wewe mwenzio. Mnakula nini? Na hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi.
Mungu anasaidia, tunavyokula ndio hivyo hivyo, tunaendelea kuishi tupo.
Oh, sasa mtihani mwingine. Hivi kwa nini msiuze hata nyumba? Ili kila mmoja afanye ustaarabu. Yaani ungeuza nyumba, hela nyingine ukafungulia ka biashara, nyingine mkaenda mkatafuta hata ka nyumba hivi kadogodogo au kama mkifa mazingira mengine yoyote, lakini tu mngeuza nyumba kwanza. Sababu baadaye utakuja kuwa na mgogoro hapa, alafu na maisha yenyewe hivi magumu. Kaka mwenyewe si unamuona yule.
Hilo ndio lilokuleta.
Kwani nimeongea vibaya?
Hilo ndio lilokuleta. Mimi najua tu umetumwa na shangazi.
Sasa mimi na utu uzima huu nitumwe na nani?
Umetumwa na shangazi. Sasa kama umetumwa hapa umenoa. Nakwambiaje, kama una stori zingine, kama una mambo mengine, naomba uende.
Kuona kunifukuza pia unanifukuza. Mimi si nimekupa tu kama ushauri, kama hutaki basi, kwa nini mimi nimekulazimisha? Nimekupa tu ushauri, lakini baadaye utakuja kunikumbuka hichi ninachokiongea.
Kama una mambo mengine ya kuendelea, una stori zingine, naomba uende.
Basi na wewe. Basi naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Ndiyo maji ya kunywa. Unampa ushauri na kuanaweka chini. Atakuja kujutia baadaye. Yaani huyu mama naye anazurura jamani nyewe bibi huyu. Pokea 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 mwenzako na mhaho. Ala mama. Shikamoo. Umeenda? Vikoba. Sasa sikia mama, nimeenda shoga yangu. Mtoto mkavu yule. Mtoto mkavu yule. Hata kunisikiza alikuwa hata yaani ile naongea tu, sijamaliza hata kauli. Hicho ndio kilichokuleta. Najua tu kwa kutuma naniliu mama yako. Sasa nakwambia hivi, mwambie washindwe na mwenyewe pia ushindwe. Yaani nyumba kuuzwa umsahau. Yaani ni bora tu tufe njaa lakini sio kuuza nyumba kwa sababu eti ya njaa. Kanishushua shoga yangu lakini hata sijakoma. Ili trailer picha kamili linakuja, lazima niende tena. Yaani yule mpaka kitaeleweka yule wanapi mtu anashawishiwa siku moja. Yaani kama mtu tu anavyotongozwa. Tutamtongoza yule mpaka ataingia kingi yule. Subiri uone. Ah. Alafu basi mimi na shida kuchoma hiyo nauli mpaka leo tulitimia, haiwezekani. Wewe si unarudi? Sasa sikia, basi tutakuja kupanga vizuri. Haya.
Vipi mdogo wangu?
Hamna.
Shida nini? Mbona upo hivyo?
Hamna, nimemkumbuka mama.
Kwani wewe hujazoea tu hali?
Hamna.
Mbona tupo tu tunaishi vizuri au nakunyanyasa?
Mnyanyasi. Lakini hamna, nishazoea.
Zoea tu hali mdogo wangu. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Au mimi nakunyanyasa?
Mnyanyasi. Lakini dada, mama kabla hajafa kuna kitu aliniambia.
Kitu gani hicho?
Mama aliniambia, mwanangu, siku zangu za kuishi zimekaribia kuisha na sina kitu cha kuachia, ila nina kitu kimoja tu ambacho ni hazina ya milele ambayo inapatikana katika msitu wa kutisha.
Sasa kama mali ipo, kwani tusiifate?
Hapana, mama alisema niende peke yangu.
Hapana, angalia maisha tunayoishi haya. Hivi ni kweli wakati mali ipo? Hapana, lazima tuifuate, twende wote.
Lakini dada, mama alisema niende peke yangu.
Itabidi twende wote, na kulingana na hali yako ulionayo, tupate msaidizi wa kwenda wote kutusaidia. Sawa?
Lakini dada, mama alisema niende peke yangu.
Nisikilize, tunaenda wote.
The classic baby.
Mama.
Nipe mchapo.
Yaani nimerudi na kuangalia mama haupo. Simu yangu hela hakuna ya kusema labda nikupigie nianze kukupa boni niloenda huko shoga yangu. Leo nimeenda na mguu mzuri leo jamani jamani mwanao nyota ninayo.
Ehe.
Ile nafika tu. Nataka nigonge mlango bibi, mimi nasikia ndani mtu na mdogo wake wanaongea.
Wacha.
Kwa kumbe Anuari.
Eh.
Mama yake kabla hajafa, shangazi huyo, alimwambia kuwa kuna hazina. Na hiyo hazina nasikia ipo katika msitu wa kutisha shoga yangu huko. Utajiri huo.
Eh.
Nikasema hapa hapa mimi nduki. Yaani hata ndani sikuingia, beba viatu vyangu mkononi nimeenda kuvalia nje.
Kama nakuona.
Nilikimbia.
Wewe. Yaani wale wazazi wao walikuwa matajiri. Sio kufikia vile. Sasa mimi nilikuwa naona vipi hapo ujue? Nilikuwa nataka wale siku tuichunguze kwa siku gani wanaenda. Ukijua hiyo siku tuwafuate nyuma nyuma. Alafu sisi kule ndo tuwe wa kwanza.
Ndio.
Tuchukue turudi. Hawezi kutuzidi ujanja watoto wadogo.
Kuna mtu anayependa umaskini mama.
Ndio hapo.
Kwa sababu hata wakipata hiyo hazina watakula peke yao tu, wale hawezi kutukumbuka. Watu wenyewe shaanza kuwa na roho za hivi mapema. Mimi simewashtukia jana hadi maji ya kunywa mama alikuwa hataki kunipa. Mele, wewe unamjua wewe Mele. Akasema mimi
wala kabadilika sasa hivi kabisa.
Roho shoga yangu imebadilika. Kwa hiyo mama ndio hivyo. Ngoja mimi nikaoge chap chapu niende tena huko nikapeleleze.
Basi Mimi nakuaminia.
ujue siku gani.
Hawana adabu, tunakula kodi. Kodi za kutokea za ulongoni, eh?
Lakini Oh.
Odi.
Mamtu. Ushaimisi mapema yote hii. Karibu mpenzi wangu.
Mimi hata siingii ndani na mazungumzo na wewe, njoo kwanza nje.
Ah, tuongelee nje. Ungeingia. Eh? Ndani leo.
Wewe njoo hapa nje.
Ndio. Mbona mapema mapema hivi?
Mapema?
Eh, niambie.
Na jambo. Vipi lakini?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
Eh, nilikuwa nafanya fanya usafi nini pale. Njonjonjo. Mtoto shavu dodo. Eh.
Mimi hapa nimekuja na jambo. Mdogo wangu ameniambia. Marehemu mama alivyokufa alimwambia kuwa kuna hazina ameiacha ipo msituni. Sasa na hiyo hazina inatakiwa tukaifate, tukaichukue. Na pia mimi siwezi kwenda peke yangu, kama mimi mtoto wa kike siwezi kwenda peke yangu. Nahitaji niende na wewe.
Sasa mdogo wako si yupo eh? Kwani usiende naye? Si mtoto wa kiume yule.
Kakaangu jinsi alivyo vile unamuona alivyo, mtu wenyewe kwa hali yake vile alivyo. Mimi naye hatuwezi kwenda, kwa mimi nakuomba mimi naye twende wote.
Sema shida mdogo wako anipendi unajua. Kwanza naye atakubali tuongozane wote. Tukikutana tu ugomvi.
Sasa sikiliza, wewe mimi si unanipenda?
Eh, mimi nakupenda vizuri sana.
Kama unanipenda mimi basi naomba twende tukaifuate.
Sema kwetu kule na mambo ya misitu misitu mizimu. Yaani kwetu mwiko hatupatani. Mwenyewe mwa sijakaa kijijini. Mimi nikikaa karibu na vitu vya kijani majani hivi kidogo mwili unasisimka.
Wewe sikiliza, kama unanipenda mimi naomba twende.
Sema kwa kuwa nakupenda, kipenda roho la nyama mbichi, fresh mimi naenda. Eh, liwalo na liwe au unasemaje?
Sawa, mimi nimekuja kuomba hivyo tu.
Eh, usijali tunaenda wote. Mstari wa mbele nipo kamanda wako hapa. Utimbi na timbi lio. Ndio.
Sawa.
Sasa vipi baby? Msituni mimi naenda. Lini sasa? Hujanipanga.
Kesho asubuhi mimi naomba twende. Kwa hiyo hapa wewe jiandae, kesho asubuhi tunahitajika twende huko.
Ah, umesikia? Sasa hapa cha kufanya twende ndani kidogo, au unasemaje?
Ah, wewe.
Na vi surprise utaki. Wewe unanijua mzee wa surprise.
Vi surprise gani hivyo?
Wewe twende ukaone yai la mbuzi. Kuna mbuzi anataga kibiti. Sasa mimi leo nilifanya safari nikakuta yai la mbuzi kubwa hilo. Wewe twende ukalione yai la mbuzi.
We mama.
Oh.
Twende basi, wewe unaanza kujilemba lemba wakati tunaenda msituni huko. Ah.
Nakuja bwana.
Twende bwana. Ah.
Nakuja.
Kuna umevaa gauni wewe. Ngoja tukimbizwe la simba huko.
Eh? Bwana ngoja bwana.
Haya.
Hivyo unasikia unaondoka kweli tena mapema namna hiyo?
Mama, mimi nimewasikia. Sasa mimi ningeanza kutoka hivi asubuhi asubuhi hapa hata.
Maana mapema sana hii.
Tuna twende bwana.
Kuna mikono midogo eh.
Eh, mimi si katoto kadogo mpenzi. Au
Eh, katoto kachanga eh, kabebi changu. Kadogo dogo. Kanandi au sio? Sema Nandi hakupati mtoto na ushepu nini wewe.
Umefuata nini hapa?
Si moja kutusindikiza. Utamweza wewe.
Muda mwingine kama yaani mimi hapa nimekuja mapema sema nikasubiri sioni yani.
Tunaondoka sasa.
Umefuata nini hapa?
Nimemuita anatusindikiza.
Maana mimi nimekuja mapema tu hapa nika kumbe na hichi kimeshafika.
Acha shobo Jishikilie.
Kelele. Hata hujaitwa umesha
Utaolewa.
Ondokeni basi.
Sio kwamba lile gari sijui lile gari mimi niliweka pale kwa ajili ya vitu vya Alafu lile gari mimi naweza nikakupa, sema ile nani msitu huu, maana msitu huu nilinunua zamani sana mwaka ule kabla.
Chochote nakwambia.
Sawa sawa. Alafu bwana unachukua nikusafishie safishie. Ah, nani? Tena nini? Angalia usije kuumia maana nini kwa nani? Mambo fulani ambayo yanaeleweka sana maana ukija kuangalia alafu uwe makini maana kuna mavitu yanaweza yakakuzuru yakanani yakafanya.
Sasa unajua ni muda mrefu sana tunatembea, sijui mnaelewa, nusu saa nzima. Mi sielewi, tunaenda tunaenda. Kwa bwana shemeji, si unaelewa ramani tunapoelekea?
Mbona hata mimi mwenyewe msitu naujua hivi.
Wewe naye siongei na wewe bwana, vipi wewe? Wewe umeelewa tu hapo, umeelewa? Kwenye familia haupo. Eti bwana shemeji, tunaelekea wapi sasa hapa?
Hapa manyamba sielewi, ila nyamba
Ah, sema
ramani nilipewa.
Ramani yenyewe iko wapi sasa? Maana tuyajenge mambo tufike haraka, umeelewa?
Ramani aya, nimesahau nyumbani.
Ila akijaribika kitu. Sasa nyinyi Fanye kitu kimoja. Nyinyi mbaki hapa mnawazawaza kuhusu ramani. Unajua hii ni idea. Alafu mimi nikute nipo na huyu kidogo.
Upo na nani?
Sikia. Mnataka unajua mimi
Hivyo wanajielewa kweli? Sisi tuko kwenye tatizo hapa tu.
Hebu nyie acheni ujinga. Hapa nyumbani haturudi kwa kuwa tumeamua kuja huku. Tutatafuta huku. Cha msingi ndiye mfereji hapa. Tuwazime nyumba tukae kwa muda. Tafute hifadhi.
Wewe ndio una akili. Twende sisi tukaende.
Wewe jishikilie basi.
Tafute hifadhi.
Wewe ndio una akili. Twende sisi tukaende.
Wewe jishikilie basi.
Hebu ache ujinga.
Bwasheme juu mke ana, umeelewa? Si ndio?
Hivi nyie mpo hapa kwa ajili ya mapenzi au mpo kwa ajili ya kutusaidia? Dada, si nikwambia nje mwenyewe, mbona mng'ang'ania? Mnaona hiki nini?
Alafu kingine hatukusaidii wewe. Mimi namsaidia mpenzi.
Peke yako huwezi.
Si umeona?
Hata kama sasa hiki nini mbele yangu mimi sielewi, si nikwambia.
Twendeni.
Twendeni je basi jamani.
Sawa. Angalia usimshike shike ukaja ukamuumiza.
Wewe kipindi namtoa nyumbani ulikuwepo.
Pita pita, ngoja nikujuzeni mazingira.
So boys. Yaani hapa wanengeneka tu. Wewe fagia anakuja kukaa mwingine.
Unaangalia mtu ambaye yuko makini na
Wewe umeanza ku
mimi nishawaambia kabisa huu msitu mimi niko nao makini sana. Unajua kama haya matawi ukija kuangalia hizi zinaitwa msukumeda, kama unaifahamu ile msukumeda.
Wewe msukumeda wapi? Kusoma umesoma wewe, mbona shobo kibao?
Kuna vitu vinaitwaga na nini, kuna nini?
Wewe umesoma.
Wewe zombi.
Haujui.
Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi?
Tumemwacha kule.
Anuari! Anuari mdogo.
Mtulie kwanza, nisikilize, sijui unaelewa.
Mimi nataka nikampate mdogo.
Mtulie kwanza nisikilize, mbona nakwambishi? Nisikilize mimi, sijui unaelewa. Hapa tulipotoka Nova tumemwacha kule. Sijui yupo kwenye hali gani, sijui unanielewa.
Sasa mimi nataka nikamtafute.
Mimi nimemwona mtu anatoka damu, nisikilize. Nimemwona mtu anatoka damu kwa macho yangu, unanielewa? Nimeona jitu silielewi. Kwa hiyo nisikilize mimi, unanielewa? Hapa cha kufanya, tulia kwanza. Tutafute sehemu salama. Tutarudi tukipata msaada wawili hatuwezi.
Mimi siwezi kurudi mdogo wangu. Mimi siwezi kurudi bila mdogo wangu.
Nitakuacha, nisikilize.
Mimi siwezi kurudi bila Anuari.
Sipendi mtu, nisikilize, nitakuacha, sijui unanielewa, nisikilize. Nitakuja kukuacha, wewe mtulie. Sijui unanielewa. Ngoja tutoke wote wawili. Twende tukatafute.
Mimi siwezi kurudi bila Anuari.
Nisikilize basi. Nifuate, ngoja, nifuate, nyanyuka.
Mimi siwezi kurudi bila Anuari.
Nifuate mimi, nifuate.
Mdogo wangu.
Nifuate. Nifuate kwanza. Nyamaza basi wewe.
Dada!
Kwa nini tunapigia simu?
Sasa mama tena umeanza. Tumekuja wenyewe huko. Sasa unapigaje simu akitukimbia?
Mimi nishachoka.
Vumilia mama, sasa unataka pesa.
Tunatembea safari isiyojulikana rafiki yangu, nivumilie nini wakati nakwambia nimechoka?
Vumilia mama,
Nipa imenichoma kama nini miguuni huko. Wewe bado unaniambia nivumilie tu. Wewe unaweza?
Hata ningekuja mwenyewe bwana.
Hapa mpaka tushapita. Hapa tumepita, mimi nakumbuka unajua.
Ah, mimi sielewi, mimi nishachoka hapa.
Sasa ukisema umechoka mimi ndo nashindwa kuelewa. Yaani mimi usingekuwa wewe, mimi nisingekuwa hapa. Nilikuwa nakula sambusa zangu vitumbua vya Mama Mwinyi nyumbani, unanielewa? Wewe ndo umenitoa umenileta hapa. Kwa hiyo sasa hapo usije ukanidekea dekea, mwenyewe sielewi dakika ya mwisho. Yaani kama kupenda ndo hivi basi tena. Yaani
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Hapo umeongea mdogo wako huyo. Cha msingi nini? Yule mtoto wa kiume najua anajipambania, umeelewa?
Ah, mimi siwezi kwenda nyumbani bila mdogo wangu.
Wewe unadhani hapo unampata wapi? Yaani hapo wewe unadhani unampata wapi? Na giza la karibia kuingia. Cha msingi hapa tuondoke, tufanye juu chini tupate njia tuondoke.
Hapa tumtafute.
Unanichosha. Hebu ngoja mimi nikojoe, alafu tutajua tunafanya. Ila mimi sibadilishi uamuzi.
Nishachoka. Fanya haraka. Wewe twende.
Wewe.
Mary.
Eh? Wewe unamshika tu.
Umefikaje?
Mbona umelala mwenzako yuko wapi?
Mbona hivyo? Eh?
Mwenzako yuko wapi?
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Eh?
Wewe vipi?
Nini?
Mary! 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 Mzee mpenzi wangu. Usilie, usilie, sikiliza, usilie. Tunaondoka sasa hivi, umenisikia? Tuondoke baby, sawa? Mzima lakini.
Mdogo wangu sijamuona.
Tutamtafuta, nisikize mimi. Tuondoke. Nyamaza sasa, nyamaza, unajua, hebu nisikilize. Tuondoke kwanza, unanielewa? Tuondoke, alafu mambo mengine yatafuata. Umesikia mpenzi wangu? Tuondoke kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baby, sawa? Tuondoke. Nini?
Usiogope. Najua ulichokuwa unakitafuta. Hazina ya milele ndio mimi hapa. Yaani kosa ulilofanya ni kuja na wenzako. Ikiwa inatakiwa huje peke yako. Imepita miaka 40 sasa nikikusubiri mrithi wangu. Nashukuru umekuja. Na mimi niepukane na hiki kifungo, nami nikapumzike. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa hazina ya milele mpaka dada yako atakapozaa mtoto wa kiume, naye ndio atakuwa mrithi wako wa milele.
Simama! Simama!